Katika maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvifahamu na tunavifanya, na ile hali ya kuvifanya vitu ambavyo hatuvifahamu, tumejikuta tunavifanya vitu alafu tunavikosea. Kwa ile hali ya kukosea imesababisha tushindwe kupata kile kitu ama tushindwe kupata yale mambo ambayo tulipaswa tuyapate katika maisha yetu. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu kweli tatu unazopaswa kuzijua kuhusu sadaka. Kweli ya kwanza ni sadaka haiwezi kusababisha mtu akabarikiwa. Watu wengi sana kwenye maisha yetu ambayo tumeishi kukutana na walimu wetu, kukutana na wachungaji wetu, huwa wanatufundisha kuwa unapotoa sadaka unabarikiwa na Mungu. Lakini mimi nikwambie tu ukweli, huwezi ukatoa sadaka ukabarikiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hawabariki watu wanaotoa sadaka, bali Mungu anabariki wale watu ambao wanayafanya mapenzi yake. Kwa hiyo imefika wakati, kwa sababu ya utoaji hafifu wa watu, watu wameamua kujikita sana kufundisha kuhusu sadaka ili watu wawe wanatoa sana sadaka ili wapate sadaka. Lakini lengo kubwa na nia kubwa, Mungu hawabariki watu wanaotoa sadaka, bali Mungu anawabariki wale watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Mungu anabariki wale watu ambao ni wanyenyekevu. Mungu anawabariki wale watu ambao wako tayari kuyafanya na kuyafuata maagizo yake. Ukisoma katika kitabu unaona Kaini alitoa sadaka, lakini Mungu hakumbariki. Unakuja kuangalia katika Sauli, Sauli naye alitoa sadaka, lakini Mungu hakumbariki Sauli kwa sababu ametoa sadaka. Lakini kitu ambacho Mungu anawabariki, anawabariki wale watu ambao wanafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama unatoa sadaka kulingana na mapenzi ya Mungu, basi hiyo itasababisha wewe ufanikiwe. Kweli ya pili, haihitajiki utoe sadaka inayouma, bali inahitajika utoe sadaka kwa moyo wa kupenda ama kwa hiari. Kweli imefika wakati wahamasishaji ambao wanatuhamasisha anasema kuwa toeni sadaka kwa moyo unaouma, hiyo ndio sadaka ambayo inampendeza Mungu. Lakini siku zote mtu ambaye anatoa huku anaumia ni mtu ambaye hapendi, ni mtu ambaye analazimishwa. Kwa hiyo siku zote Mungu hapendi mtu atoe kitu kwa kulazimishwa, lakini Mungu anapenda mtu atoe kwa hiari yake. Kwa hiyo unapokuwa unatoa sadaka kwa hiari yako, unapotoa sadaka kwa kupenda, basi hiyo inasababisha Mungu aipokee sadaka yako. Kwa hiyo Mungu hapokei sadaka hata kama umetoa kubwa lakini haupendi ndani ya moyo wako. Mungu hawezi kuipokea hiyo sadaka. Hiyo sadaka inaishia tu kanisani, lakini haiwezi kugusa moyo wa Mungu. Lakini Mungu anapendezwa na yule mtu ambaye anatoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Kwa sababu wahamasishaji wengi sana wanasema hivyo ili watu watoe sana. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawahamasisha watu, watu wanatoa lakini hawaoni matokeo yoyote. Na ile hali ya kushindwa kuona matokeo yoyote inasababisha kesho wasitoe, na inafika wakati wanakuwa ni sugu na ni watu ambao hawataki kutoa sadaka. Lakini watu wangefundishwa ama wangeelekezwa namna Mungu ambavyo alikuwa anapigania, basi wangekuwa ni wepesi na wangekuwa wanatoa sadaka kiwepesi na kiurahisi. Kweli ya tatu, sadaka ni shukrani kwa mambo uliyotendewa. Kwa hiyo ni lazima ujue kuwa unapotoa sadaka ni kumshukuru Mungu kwa yale mambo mengi uliyotendea. Kwa hiyo wewe ni mzima, kuna watu wengine ni wagonjwa. Yamkini wewe ni mgonjwa, lakini kuna watu wengine wamekufa. Kwa hiyo ile hali ya kumtolea Mungu sadaka ni kwamba unamshukuru Mungu kwa yale ambayo amekutendea. Kwa hiyo sadaka kama sadaka, hakuna sadaka ya shukrani, lakini sadaka ni shukrani, kumshukuru Mungu. Kwa kusema kuwa unaweza ukamlipa Mungu, hauwezi kumlipa Mungu kwa sababu kila kitu ni cha kwake. Kwa hiyo dunia ni ya kwake, wewe ni wa kwake, sijui uongozi ni wa kwake, ufalme ni wa kwake, bahari ni ya kwake, mvua ni ya kwake. Kwa hiyo unatoa sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, kusema hivi, Mungu ninakushukuru kwa haya yote ambayo umenitendea. Kwa hiyo sadaka ni shukrani. Naomba kwa leo niishie hapo, niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki kwa kuendelea kunisikiliza. Basi usichoke wala usiache kunitazama. Thank you.